Kwa majina naitwa Ivan Gregory Kansapa, nagombea nafasi ya ukatibu mkuu kwa ajili ya kuwatumikia mafundi wajenzi.
Tokea umepita.
Ikitokea nimepita, nitajitahidi sana kuwazungukia mafundi na kujua changamoto zao na kuzitatua kwa wakati. Asante sana.
Kwa majina naitwa Rafael Ngua, ni fundi tiles na rangi. Tuko hapa Liboli Center leo tarehe 1 mwezi wa 3 kwa tukio maalum ya kuchagua viongozi ambao ni viongozi wa mkoa wanaohusiana na masuala ya tiles na finishing. Nilikuwa naomba viongozi ambao watachaguliwa na wapate ushirikiano kutoka kwa mafundi wengine. Kwa kama mtu aligombea au kupita, basi wasapoti viongozi wengine, kwa sababu lengo letu lote ni moja tu, kazi za tiles na finishing ziweze kwenda mbele mkoa wa Rukwa. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Alexi Sabuni, nagombea nafasi ya uhasibu usaidizi. Nilikuwa naomba kama endapo nitapata kura zenu za ndio, nitahakikisha nasimamia kile mlichonipa nihifadhi kama mhasibu na kukitendea haki na kuhakikisha kinatumika kwa usawa na kwa usahihi. Yangu ni hayo.
Wajumbe waliofanya kazi hii ya kuhesabu kura na kutupa yale matokeo ya kila mmoja. Sasa hivi kwa muda nitaanza kama nilivyoanza, kama nilivyosema. Tulikuwa tuna wagombea katika nidhamu, wagombea wanne. Frenki Kalombwe amepata kura 14. Wenceslaus Marco amepata kura 17. Crispin Rafaeli amepata kura 26. Linus Daudi Kalikwenda amepata kura 118. Kwa maana hiyo, mwenyekiti wa eneo hilo wa nidhamu atakuwa Linus Daudi Kalikwenda. Haya, sasa bahati mbaya tujapanga viti, lakini naomba tupange viti huku. Au unakuja nacho wewe mwenyewe, unainua kiti chako unakuja hapa, tutakuonyesha kwa kukaa, usipate shida. Njoo na kiti chako. Emmanuel Joshua Tandika amepata kura 7. Mondeko Kimicha Machage amepata kura 11. Musa Mzopola amepata kura 170. Afisa habari wetu ni Musa Mzopola, naomba apite mbele na kiti chake. Tunaendelea, tunakwenda kwenye nafasi nyingine ya mtunza hazina. Tulikuwa na wagombea wawili. Alexi Alexander amepata kura 43. Jabili P Sanga amepata kura 150. Kwa hiyo mtunza hazina wetu ni Jabili Sanga, aje na kiti chake. Tunaendelea. Katibu msaidizi, wagombea walikuwa 7. Joseph Eglabet amepata kura 16. Benedicto na Philbert Mwanakulia wamepata kura 17 wote wawili. Joseph Jeremia kapata kura 23.
Steve amepata kura 26. James Emmanuel kapata kura 25. Shabani Ngajindu kapata kura 42. Kwa maana hiyo Shabani Nyangindu ndiye atakayekuwa kuwa katibu mkuu, katibu no, sio katibu mkuu, katibu msaidizi. Naomba apite mbele na kiti chake. Tunakwenda kwenye nafasi ya katibu mkuu. Hey. Walikuwa wagombea watatu. Agustino Mwinuka amepata kura 42. Maria William amepata kura 77. Ivan Gregory kapata kura 80. Maana yake Aya, nashukuru, inatosha sana. Hapa kulikuwa mpambano. Alibaki kidogo mwanaume mzima apigwe mweleka. Haya, tunaendelea. Tunakwenda nafasi ya makamu mwenyekiti. Tulikuwa tunawagombea sita. Richard Mavunde amepata kura 4. Pius Vitali kapata kura 24. Edward Salamba kapata kura 25. Edward Agustino kapata kura 34. Jamie Ignas Majuan kapata kura 40. Kwa maana hiyo Jamie Ignas Majuan ndiye makamu mwenyekiti. Apite mbele na kiti chake. Aya, nafasi ya mwisho ni nafasi ya mwenyekiti. Alikuwa mgombea mmoja tu, Moses Simtoe. Amepata kura 202. Kwa maana hiyo mwenyekiti wa kundi hili ambaye ndio kichwa cha kundi hili ni Moses Simtoe. Haya, na mimi nipigie makofi basi. Msiwapendele tu wale wakati mimi ndio nimewaleta kwenu. Basi kwa nafasi hii mimi sio msemaji tena. Mimi nafasi hii niache kwa mwenyekiti. Sasa yeye atakwenda protocol zinazoendelea. Hapa mbele kuna viongozi. Sasa ni jukumu lake yeye. Atasema nini, atawakaribishaje? Mheshimiwa mwenyekiti, naomba upite hapa mbele.
Sijui niseme nini, lakini hili ni deni kubwa ambalo mnanidai. Nawashukuruni sana. Nikiona huku mmeniletea watu ambao najua hawa ni watu ambao tutafanya makubwa tukishirikiana. Niwapongezeni sana, lakini pia niwashukuruni sana sana sana. Leo mmetupa dhamana hii ambayo Tunadaiwa, kiuhalisia tunadaiwa, na naweza kuambia kwamba tulichelewa, lakini kila wakati ukifika unakuwa umefika. Mimi naamini wakati wa mafanikio kwa upande wa mafundi mkoa wa Rukwa ndio huu sasa umefika. Lakini pia awali nilisahau kuwashukuru wadau wetu wengine kwa maana ya Crown. Crown waliweza kutuchangia katoni za maji katoni 20. Lakini kabla sijaendelea, nilitaka niongee na mgeni rasmi. Mgeni rasmi, kwanza karibu. Sisi tunaotuona mbele yako ni vijana wako kwa maana ya mafundi mkoa wa Rukwa, na hapa tumejumuika wilaya zote zinazounda mkoa wa Rukwa. Tuna machache ambayo tunaweza kukuomba kama mdau wetu muhimu sana. Mheshimiwa, kipindi hiki ni kipindi ambacho kwetu mafundi ni kigumu sana kiuhalisia kulingana na mazingira ya kazi tunazozifanya, lakini pia tunatambua sana juhudi ambazo mnazifanya kama serikali. Sasa tulikuwa tuna maombi yafuatayo. Cha kwanza, kama mkoa wa Rukwa tunajua kwamba wewe ndio msimamizi mkuu wa miradi yote ambayo inatekelezwa na serikali. Ninaomba kwamba utambue kwamba kuanzia sasa hivi bei kiuhalisia za ufundi zimepanda kuanzia sasa hivi. So pale ambapo utaona tumeomba tenda, jina letu tunatumia Magic Builders Foundation mkoa wa Rukwa. Labda kwa wale ambao hawaijui, tulipata udhamini kwa maana ya Magic Builders ambao wauzaji wa bidhaa za White Skim na vitu vingine vinavyohusu ujenzi, waliona kabisa kwamba mafundi mkoa wa Rukwa hatuthaminiki, wakaona watupandishe thamani. Na hii pia mafundi kwenu nawaambia, hakuna kampuni itakayokuja mkoa wa Rukwa ifanye semina posho iwe chini ya 40,000. Hiyo tumejifunza. Na hii mkuu, kuanzia sasa hivi hakuna kampuni itakayokuja iende madukani, lazima wapitie kwetu. Na kwa sababu tumeshakuwa ni wamoja, tunatamani kila semina ambayo inafanyika basi iwe na mafundi wote ambao ni wanaunda mkoa wa Rukwa, ili kusiwe na ubaguzi. Lakini kitu kingine mkuu, tunajua unaweza kututetea, kutusemea hasa kuhusu masuala yetu ya kiufundi. Tuna mafundi ambao ni wazee, wameanza kazi muda mrefu, na kama unavyojua kama bei zilikuwa chini, kwa hiyo inafika sehemu mzee ni fundi amezeeka, hana makazi. Ili pia tulikuwa tunaomba ikikupendeza, tuwe watu wa mfano mkoa wa Rukwa, kwamba serikali imewashika mkono mafundi wazee walau kwa kuwapata maeneo ya kuweza kujenga. Itatujengea heshima sana sisi mafundi. Lakini kitu kingine mheshimiwa, sisi bado ni wachanga kiuhalisia. Sasa hivi tunapozungumza, tukitoka hapa kesho hatujui tunakutana wapi. Tuna shida na ofisi mkuu, kama itakupendeza, tunaomba uipokee na utusaidie ili tuwe na ofisi. Moja ya vitu ambavyo nimejaribu kuvifanya ni kwamba tunatamani tuandae ile mikataba midogo. Mafundi wote ambao wanafanya kazi hizi basi walau wapate mikataba midogo ili kuweza kuwasaidia wasiweze kudhulumiwa stahiki zao. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni hayo mkuu. Kitu kingine mafundi, awali ya yote na kila siku tunarudia kuongea, sisi peke yetu hawa tulipo mbele hatuwezi kufanya lolote bila nyinyi. Nyinyi ndio watu wa kutupa sisi nguvu. Kupishana Huwa kupo, lakini naamini kwamba kuna kamati. Mimi pia ni binadamu, sijakamilika, lazima nifanyaje? Lazima nikosee. So pale pa kuona nimeenda tofauti, nifate, nishauri ama nielekeze. Siwezi kujua kila kitu, si ndio jamani? Nafikiri naeleweka. Lakini pia